I hope uko poa kabisa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Rehema Kavishe ndo langu jina, ambaye nipo na habari hii hapa kuhusiana na kocha Suleiman Matola, kocha Simba Sport Club. Kama ambavyo tunajua, Suleiman Matola alikuwa ni kocha msaidizi, lakini mara baada ya kumtimua Pablo, basi Suleiman Matola ameweza kukaimu nafasi ya Pablo na kuwa kocha mkuu mpaka pale ambapo wataamua kumtangaza kocha mkuu. Lakini tayari amekwisha kuchezesha mechi takribani 2 za ligi kuu ya Tanzania bara, na ndani ya mechi hizo basi Suleiman Matola amejinyakulia takribani magoli 6, alama 6 na ameweza kuruhusu goli 1. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Mbeya City ambapo tulipata kushuhudia Sakho akitupia magoli 2, lakini Banda naye akitupia la kwake moja. Lakini pia tumepata kushuhudia mechi ya Simba pamoja na KMC, tukiona Kibu Dennis akitupia limoja, Sakho akitupia limoja, lakini pia Henock Banga naye akitupia la kwake limoja, ambapo basi inakuwa idadi ya magoli takribani 6 katika michezo hiyo miwili. Lakini kwa upande wa mchezaji Sakho naye ameweza kufanikiwa kupata magoli takribani 3 pamoja na assist moja katika mechi hizo mbili. Basi hapa pia wanamuhusisha kocha huyu Suleiman Matola ameweza kumsoma vizuri Sakho na ameweza kumtumia vile ambavyo wengi waliamini atafanya katika msimu wote. Basi mabishano yamekuwa ni mengi sana kunako mitandao ya kijamii kwamba Simba walichelewa kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha mkuu yule aliyekuwa kocha mkuu Pablo, na wengine wakisema basi haina haja ya uongozi wa Simba kwenda mbali sana kutafuta kocha wanaye, na wanaamini Suleiman Matola anaweza kufanya makubwa zaidi. Mjadala huo basi umezua mengi, wengine wakisema hapana, wengine wakisema ndio. Na mimi nikaona sio vibaya kama nitauleta hapa. Je, Suleiman Matola atangazwe rasmi kuwa kocha mkuu wa Simba ama aendelee kubakia kuwa kocha msaidizi na aletewe kocha mwingine kutoka nje ya nchi? Je, unaamini makocha kutoka nje ya nchi? Je, unaamini makocha kutoka ndani ya nchi yetu pia? Wewe una uhuru wa kuweza kuacha maoni yako hapo kuchangia hoja hii ambayo nimeileta mezani kuweza kuijadili na kupata mwafaka kwamba Suleiman Matola aweke kwenye kundi gani, na je, mechi hizi mbili timu walizokutana nazo ni kipimo sahihi cha kuona Matola anastahili kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club? Utaniambia hapo chini katika mjadala mzito huu wa nani Suleiman Matola ni zaidi. Suleiman Matola atangazwe rasmi kuwa kocha mkuu wa Msimbazi na sio kaimu kocha mkuu wa Msimbazi.